Kuna majira mazingira yanaweza yakasema ya kwamba haufai, haustahili, wewe ni wa kukataliwa, na yakakutengenezea mazingira ya aibu, haufai. Lakini si kana kwamba kweli haufai, kwa maana Mungu siku zote ili akuinue lazima aruhusu mazingira ambayo upo ya kukatae. Hii ndio sababu unaweza ukakataliwa na familia, hii ndio sababu unaweza ukakataliwa hata kwenye ndoa yako, uliowasaidia na kuamini nao wakakukataa, wakakuweka kando. Mazingira yanasadiki, aidha ukasingiziwa mpaka kesi. Lakini main point ya Mungu ni nini? Anataka yeye kama yeye ajitwalie utukufu kwako, kwa maana Mungu hapendi kushea na mwanadamu. Mungu hapendi kushea utukufu wake. Mungu anapokuinua anataka yeye ndo awe sababu. Utaelewa ya kwamba Mungu anasubiri majira ambapo umechokwa kabisa, umekuweka pembeni, wamekutenga kwamba hauwezi kuleta matokeo. Usijikatie tamaa kipindi mazingira yamekukataa. Kubali. Nyakati unakubali ndio nyakati pekee utaanza kuona mkono wa Mungu. Tumeshindwa kufanikiwa kwa maana hatupendi kukubali. Kubali siku ya leo ili Mungu aanze kutembea na wewe. God bless you. Mungu akubariki sana. Amen.